Price music, baby.
Hello guys, karibuni tena B's Magic Kitchen, na kama ni mara yako ya kwanza karibu sana. Please naomba bonyeza hiyo alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na ukishaibonyeza inakuja alama ya kengele pia, naomba na yenyewe pia uibonyeze. Ukishabonyeza hiyo itakusaidia kuwa unakuwa notified kila ninavyo upload video mpya. Asante. Leo utakuwa na upishi wa pizza sauce, sauce kwa ajili ya pizza, na mahitaji yetu ndio kama haya hapa. Hapa nina nyanya na nyanya zingine hizi hapa ambazo nilikuwa nazitumia kwenye vitu vingine zikabaki, pia na zenyewe nitazichanganya humu, na vitunguu maji ambavyo nimevikatakata vidogo vidogo, na kitunguu saumu pia nimekatakata vidogo vidogo, na dried oregano ama oregano ama majani ya zatari, na chumvi kwa ajili ya ladha, na mafuta ya olive ambayo nitayatumia. Pia ukiwa unatengeneza hii sauce, ukiona kama kuna kaukali, unaweza ukaweka sukari ama asali kidogo ili kupunguza ukali wa nyanya. Nyanya zina asidi, kwa hiyo unapunguza ule ukali. Na kuna namna nyingi za kuitengeneza hii sosi, lakini mimi nitakachokifanya ni kwanza, nina maji yangu ambayo nishabandika jikoni yamechemka. Kwa hiyo nitaipua, nitaweka kwenye bakuli, alafu tutazidumbukiza nyanya zetu kwenye bakuli lenye maji ya moto kwa dakika 1 ili maganda yaweze kujitoa. Baada ya hapo dakika 1 nitaweka kwenye maji ya baridi, alafu nitatoa maganda, alafu nitazikatakata nyanya. Kwa hiyo tuanze sasa. Kabla ya kuzitumbukiza nitachukua nyanya kama hivi hapa, nitaweka alama ya X, nitakata hapa hivi na hivi. Hii itanisaidia kutoa maganda kwa urahisi. Ngoja sasa nichukue maji yetu ya moto, alafu tuje tuziweke nyanya. Haya, maji yetu ya moto haya hapa. Kwa hiyo nitakachofanya, nitachukua nyanya zangu nitazitumbukiza humo. Unakuwa makini ili usije ukaungua. Na hii pia nitaitumbukiza humo, nitaziacha kwa dakika 1, alafu tutakuja baada ya dakika 1 kuangalia tunachofanya baada ya hapa. Dakika 1 imeshapita, nilikuwa nazigeuza geuza, nadhani mnaona zishaanza kulegea. Hata huku nyuma hii imetoka kidogo ngozi yake. Kwa hiyo nitakachofanya nitazitoa humo, na hapo pembeni na maji yangu ya baridi nimeweka na vibarafu. Sababu nayotumia maji ya baridi hivi ili ziache kuendelea kuiva. Maji ya baridi yanasaidia kufanya nyanya hizi zisiendelee kuiva. Na hii nitaitoa na maganda yake yatakuwa rahisi pia kuyatoa. Nitaweka humo. Haya nitayaondoa kabisa, hatuyatumii tena. Kwa sasa hivi tuna nyanya zetu katika maji ya baridi, na hapa nina chopping board na kisu changu. Kwa nitakachofanya nitazitoa nyanya humu kama hivi, toe maganda yake, unaona inakuwa nyepesi. Na hii pia nitatoa. Tayari, na haya pia tuyahitaji tena. Kwa sasa hivi nitazikata nyanya hizi ili kwa ajili ya kwenda kuziweka kwenye moto tuzipike. Nitajitahidi nikate vidogo vidogo. Alafu sikuonyesha, nitatumia na tomato paste kidogo kidogo sana ili iweze kufanya rangi ya sosi yetu ikolee. Na ninatengeneza sosi ndogo sana kwa sababu nataka nitumie kwenye pizza moja, na pia huwa sipendagi sosi nyingi kwenye pizza yangu. Kwa hiyo sasa tuhamie jikoni tuanze kupika sosi yetu. Pani yetu tayari kwa jikoni na nilishawekea mafuta. Sasa naweka vitunguu maji na vitunguu saumu.
Nitavifunika niviache vikaangike kidogo, alafu tutakuja wakati tunataka kuweka nyanya. Vitunguu vyetu viko tayari. Sasa nitakachofanya nitaweka nyanya, nitaweka na hiyo kidogo nilosema ya kopo, robo kijiko. Nitaweka na chumvi kabisa, robo kijiko. Nitaweka na ile oregano kabisa, alafu nitafunika, nitaiacha ichemke mpaka iive, alafu nitakuja kuonyesha ikishakuwa tayari. Haya jamani, sosi yetu hii tuiangalie, iko tayari, imeshaiva hadi yale maji maji yamekauka. Kwa hiyo sasa nitakachofanya nitaipua, alafu tuisage sasa. Haya, hapa nina blender yangu. Kwa hiyo nitakachofanya nitachukua sosi, nitakuwa naiweka humo, nitafunika, tusage. Haya jamani, na sosi yetu kwa ajili ya pizza iko tayari. Ukitaka iwe nyekundu sana zaidi ya ilivyo hii, unaweza kuongeza ile nyanya ya kopo ikaipa rangi nyekundu zaidi, lakini mimi napenda ikiwa hivi. Na hivi ndivyo ambavyo mimi ninavyotengeneza pizza sauce. I hope mmependa recipe hii. Asanteni kwa kuangalia video zangu na hii pia. Naomba msahau kusubscribe, comment, share, like, bonyeza kengele ili uwe notified kila ninavyo upload video mpya. Yes guys, kwaherini. Nilisahau kusema kusaga sosi hivi nilivyofanya mwishoni sio lazima. Hii ni mapendekezo yangu. Unaweza ukaacha sosi yako ikiwa na zile chunks, yani vipande vipande vinaonekana vidogo vidogo. Pia unaweza ukatumia ikiwa vile ni safi sana, haina haja ya kusaga mwishoni. Ila kama unapenda iwe rojo kabisa, then unasaga kama mimi nilivyofanya hivi. Okay, bye.